Kwa kutujalia kucheza mechi salama na kumaliza salama, na kubwa zaidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kupata ushindi wa leo. Hilo ndilo kubwa.
Karibuni maswali kwa.
Wewe kwa mtazamo wako?
Uliza wewe mwalimu.
Mimi ninachoshukuru ni kwamba wachezaji wangu wamekwenda kucheza kwa mujibu tulivyo train na jinsi tulivyoelekezana, na mwisho wote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo. Kwa sababu unaweza ukaperform vizuri, ukacheza vizuri na ikawa siku sio ya kwako na matokeo mazuri usiyapate vile vile. Lakini kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, na pili niwashukuru wachezaji wangu, na mwisho niwashukuru mchezaji wangu wa 12 ambaye ni fans wetu, mashabiki wetu, wana Simba kwa jumla wao walipokuja kwa support wenzao 11 ambao walikuwa kwenye field. Kwa hiyo ushindi huu ni wa wetu sote, sisi tuliocheza na wale waliokuja kushangilia. Hilo ndilo kubwa. Ulivyo. Mpira ndivyo ulivyo, kwa maana kwamba ku maintain performance inategemea na ushindani jinsi ulivyo. Nyinyi mnanuia vizuri, mnajiandaa vizuri, lakini mkiamini kabisa kwamba mnaenda kukutana na watu pia ambao nao pia wamejiandaa vizuri kwa ajili ya kushindana. Kwa hiyo kupata performance ambayo ina consistency inategemea ni wakati upi, lakini kwenye mpira kupanda na kushuka ni sehemu ya mpira. Mabadiliko ya kawaida tu, ilikuwa mabadiliko ya kawaida. Kwa hiyo si kwamba tulimsubstitute kwa sababu ameumia au alikuwa na jambo lolote, ni hapana. Tuliona tu kwamba unajua na wachezaji ambao wametumika kwa muda mrefu kidogo, sasa kupata muda wa kumpumzisha unapumzisha. Kwa hiyo ilikuwa ni mabadiliko ya kawaida tu. Kwa hiyo si kwamba kulikuwa kuna jambo lolote kupelekea kufanya mabadiliko ya lazima. Kwanza nataka niseme kitu kimoja, Chama ni mchezaji wa Simba na akifanya vizuri anatimiza wajibu wake. Kwa hiyo inaweza kawa kwa namna moja au nyingine amechagiza ushindi wa leo, lakini kuwepo kwa Chama peke yake si kusema kwamba ndio kila kitu kimekuwa kwa sababu ya Chama. Kwa sababu mechi zote ambazo Chama hakucheza, tumedraw moja, tumeshinda mbili. Chama alikuwa hayupo. Na leo amekuja, tumeendelea kushinda. Kwa hiyo nikiri tu kwamba Chama ni moja kati ya wachezaji wangu wazuri ambao walikuwa wapo kwenye kikosi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ametimiza wajibu wake vizuri.